Jambo, leo ni Jumamosi Machi 6, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na kukaribisha tena katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe huu ni tafsiri inatoka katika tafakari ya neno la Mungu inayoitwa Rhapsody of Realities. Mafundisho ya neno la Mungu ambayo yanakujia kukusaidia kuliweka neno la Mungu katika vitendo katika maisha yako ya siku kwa siku. Mamilioni ya watu wamebarikiwa, wamefunguliwa na wanakuwa kiroho zaidi kupitia mafundisho haya yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Mpaka sasa kuna tafsiri ya lugha zaidi ya 3,000 duniani za mafundisho haya. Pia yamewafikia mabilioni ya watu duniani baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine zaidi zinaendelea. Basi tumia mafundisho haya ili yakusaidie ujifunze neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia na kwa kina zaidi. Ubarikiwe sana unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema fikiri zaidi yako. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Wafilipi wa pili mstari wa 3 hadi wa 4. Nalo linasema, msitenda neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amheshimu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Biblia mstari huo huo katika tafsiri ya The Message unasema, usijitangulize kuwa mbele ya wengine kwa nguvu, na usitumie lugha laini kufika juu. Jiweke pembeni na wasaidie wengine kutangulia mbele kwanza. Usitawaliwe na tamaa ya kujipatia faida binafsi. Jisahau kwanza wewe ili uwape wengine msaada. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4, Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Ni wajibu wetu kuubadili ulimwengu kupitia maombi, huduma na kuwa mabingwa wa kuitetea Injili. Hicho ndicho unachotakiwa kufanya. Kinyume cha hivyo, utakuwa hujaishi kwa vitendo imani yako. Katika kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa 14, wakati wana wa Israeli walipoanza kujenga ukuta wa Yerusalemu na kujiandaa kuulinda, Nehemia aliwaambia watu, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Hakusema mjipiganie wenyewe. Na neno nyumba hapo hamaanishi majengo, alikuwa anamaanisha koo zao, familia nzima, sawa na kusema nyumba ya Yusufu. Alikuwa anaamsha roho ya ujasiri na ushujaa ndani yao. Mashujaa hawajipiganii wenyewe, wanapambana kwa ajili ya wengine. Hicho ndicho tulichokisoma katika mstari wetu wa msingi ambao unasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amheshimu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Unapokuwa unaomba, haitakiwi tu kuwa unaombea biashara yako, familia yako au mambo yanayohusiana na wewe binafsi tu. Haina budi kuwa maombi yenye malengo au kusudi kuu. Fikiria zaidi ya kujifikiria mwenyewe tu. Kuna wengi wanaopitia hali za kuumiza ambao wanahitaji tuwaombee. Biblia inasema kuhusu Bwana Yesu kuwa aliguswa na kuumizwa na udhaifu wetu. Angalia Waebrania sura ya 4 mstari wa 15. Hebu sukumwa na hali za wenye dhambi na wale wanaopitia mateso makali wanaokuzunguka. Hebu acha shida za walio maskini, wagonjwa na walioumizwa mioyo ziamshe huruma ndani yako na kujenga shauku ya kuwaombea na kusababisha mabadiliko katika maisha yao leo. Hatuna budi kuendelea kuyaombea mataifa, viongozi na watu duniani, hasa katika siku hizi za mwisho. Maombi. Omba pamoja nami. Asante mbarikiwa Baba wa mbinguni kwa fursa ya kusimama kwa niaba ya wengine, kusababisha mabadiliko katika maisha yao na hali zao. Ninawaombea wale wanaotakiwa kupokea wokovu leo duniani kote, kwamba nuru ya utukufu wa Injili iwaangazie mioyoni mwao, kufukuza giza na kuwahamishia katika uhuru wa wana wa Mungu.
Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4 katika tafsiri ya Amplified Classic na kitabu cha Ezekieli sura ya 33 mstari wa 7. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naam, yu hai leo. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana Yesu kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kama una maswali kwa kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 79526070388. Mungu akubariki.